Na ndivyo ilivyo hapa, kila mtu akisimama kulielezea dhehebu lake. Ukilisemapo vibaya dhehebu la mtu, anasema kwa kweli jamani, tusisemane vibaya. Watu tunazungumzia dhehebu la watu, unazungumza vibaya kwa sababu lugha anasikia kabisa, yani Roman Catholic. Mimi ni Roman Catholic wa kuzaliwa damu kwa damu. Sasa anapokuwa anazungumzia ya mambo ya Kiroma, anasikia yani yanamuia, yani anasikia yani anasema salamu Maria, umejaa neema, yani anasikia anazungumza lugha nzuri. Ila sasa wewe unaposikia sema salamu Maria, ai ai ai, sasa ndo yani wewe yeye anasikia amefika. Yani sasa ukiangalia SDA nafikiri sasa anazidi kuchukua sura ya mama vizuri, si ndio hivyo? Mama SDA anachukua sura kabisa ya mama vizuri, kama vile wa Lutheran. Wa Lutheran walipoanza kutoka wakawa kidogo kama vile wana hawafanani fanani, lakini saa hizi ukija kuangalia, yani wamekuwa mama mama kabisa, kuanzia kucheka, kuongea, kufanyaje, yani ni mama kabisa, wanafanana. Na SDA walipokuwa wanaanza kutoka, walitoka wakiwa kidogo, yani wakiwa wanataka wajitenge, wajitenge kabisa, wajitenge, lakini wameenda wamevutwa, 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 umejikuta umefanana na mama. Kubali kuendelea kukaa na dini zingine, lakini kwa masharti kwamba hizo dini zisajiliwe serikalini. Tuko pamoja? Kwa Roman Catholic ikawa inakubali kwamba dini zingine ziendelee kuwepo, kwa sababu Roman ikiwa imetawala serikali zote za dunia, lakini kwa sharti kama kuna hizo serikali zingine, kwa sababu dini inayotakiwa kukubalika ni Roman Catholic katika serikali zote, isipokuwa kama kuna dini zingine zitainuka, kwa sharti moja tu, zisajiliwe. Kwa hiyo zikishamaliza kusajiliwa zinaingizwa kwenye kikapu. Sijui umeona hapo? Kwa hiyo ikiwa maana kwamba kila aliyokuwa anachomoka jamaa anauliza, au serikali inauliza, au watu wenyewe au ambao ni Waroma ambao tayari wale wote ni Waroma, serikali yote Roman, watu wote wa nchi ni Roman. Sasa wewe unapoweza kuinuka unaulizwa, ehe, wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Tunataka tueleze wewe ni nani. Wewe, mimi Roho Mtakatifu amenishukia. Sawa, amekushukia. Tunataka tuelewe wewe ni nani. Kwa hiyo utajikuta au wewe ni Waruta wewe. Waruta. Makao makuu Ujerumani. Kiongozi wako ni fulani fulani. Serikali inasema hapa mna shida, lakini fuata masharti. Sijui mnaona hapo. Kuanzia hapo watu wakaanza, kwa sababu Rumi ilikuwa imeshaharibu ukweli yote. Utaposoma katika kitabu cha naomba nisome, nitasoma mistari mitatu. Yeremia 16 mstari wa 16. Si nifute hapa hivi. Soma sikia.
Yeremia 16
16, Yeremia mstari wa 16. 16, 6 16.
Yeremia 6:16.
Alafu mwingine atasoma Isaya 59 mstari kuanzia wa 10 hapo na kwenda mbele kidogo. Alafu na Danieli 8 mstari wa tuna speed speed hapo kidogo.
Isaya, Yeremia 6:16 anasema, Bwana asema hivi.
Bwana anasema,
simameni katika njia kuu.
Simameni katika njia kuu.
Mkaone, mkaulize, habari za mapito ya zamani,
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
I wapi njia iliyo njema?
Wakati hii njia, Paulo anasema kwamba ile njia mnaoiita kwamba ni uzushi, si ndivyo?
Ndio.
Njia hii mitume umesafiri nayo, Yesu akiwa ameianzisha, wamesafiri nayo, imekuja, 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 imekuja. Ilipofika kwenye kipindi cha Konstantino, njia ile ikapotea, ikaonekana kana kwamba haionekani ile njia. Frederick, Bwana Yesu asifiwe sana.
Njia ikapotea. Sasa ilipofika pale ikaonekana ni Roman Catholic ndio inaonekana sasa. Njia ikapotezwa. Njia ambayo walisafiri nayo mitume huku, manabii waliosafiri nayo, Yesu aliyoianzisha, Wakristo wa kwanza waliosafiri nayo, ilipofika hapa mwaka huu ikatiwa giza. Ndio tunajifunza kwa kipindi cha nini? Cha giza.
Giza.
Kwa anasema simama katika njia kuu ukaone. Kwa nini usimame katika njia kuu? Isaya 59 mstari kuanzia wa 10 kuna maneno pale yanaelezwa.
Isaya
Kwa nini usimame katika njia kuu?
Isaya 59 mstari wa 10.
Anzia mstari wa, hebu anzia mstari wa 14 ili tuende speed kidogo.
Isaya 59 mstari wa 14 anasema, na hukumu imegeuka ikaenda nyuma.
Na hukumu Imegeuka ikaenda nyuma.
Na haki inasimama mbali sana.
Haki inasimama mbali sana.
Maana kweli imeanguka katika njia kuu.
Maana kweli Kwa sababu kweli imeanguka katika njia kuu. Yaani hapa ukweli hapa jamaa waliushika wakaukanyaga. Unaposoma katika Danieli hapa kwamba ile pembe ndogo ilipomaliza kuinuka ikaiangusha kweli mpaka chini. Unaposoma katika Danieli 8 mstari wa 12 kwamba aliiangusha kweli mpaka wapi? Chini. Akakanyaga kanyaga kweli yote. Sasa kutoka pale kwenye kweli ilipomaliza kukanyagwa, kuinuka pale ukaisimamisha kweli ambayo huyu Bwana ameiangusha. Ndugu, inahitaji neema ya Mungu. Wako watu ambao ni matengenezo waliojaribu kuiinua ile kweli ambayo iliangushwa, kuisimamisha mbele ya dunia. Jamaa alikuwa anawaniga tu. Unaposoma katika kitabu cha Daniel anasema kwamba zile nyota akabaki anaziangusha. Tuko pamoja? Maana zile nyota ndio kama kina Wycliffe, wakina Jerome, wakina Hans, wakina Martin Luther. Hao wote walikuwa ni nyota waliokuwa wakiwaangazia watu katika giza. Rumi ilipomaliza kusimama likaingia giza la kiroho. Kwa hiyo sasa wale waliokuwa wanajaribu kwenye hilo giza kung'aa, kuwamulikia watu angalau waone ile kweli iliyokuwa imeanguka, walikuwa wanauawa. Walikuwa wanauawa kwa sababu walikuwa wamepewa uwezo afanye kazi miezi 40 na ngapi?
42.
Siku 1200 na ngapi?
Na 60.
Na 60. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu miezi 42 ukizidisha mara 30 kila mwezi, maana yake unapata siku 1200 na ngapi?
Na 60.
Na 60. Kwa hiyo alikuwa amepewa huo uwezo kwa miezi 42 afanye kazi. Kwa hiyo ndani ya miezi 42 kila aliyekuwa anainuka kusema ukweli walikuwa Wanamfinya.
Wanamfinya.
Choma moto, tupa kwenye mawe, liwa na wanyama au kuwanyonga. Walikuwa wanawafanya hivyo kwa sababu walikuwa wamepewa uwezo na wenye nguvu walikuwa upande wake. Unaposoma katika kitabu cha Biblia ya Ajabu inacholeta historia ya Biblia jinsi ilivyotunzwa mpaka ikaja kutokea, waliokuwa wanajaribu kutafsiri angalau hata karatasi moja, ukikutwa ulikuwa ni kama vile umekutwa na bangi. Wakina Tyndale, sijui wakina nani, utaposoma habari zao, wakina Hans, waliokuwa wanajaribu angalau kutafsiri lile neno angalau, walikuwa wakiuawa. Ukisoma kile kitabu kinasema kwamba wafalme wa nchi na maaskofu walikuwa wamepatana kuwatia watu utumwani kwa kutolijua neno la nani? La Mungu. Kwa kila aliyekuwa anajaribu kulitafsiri neno alikuwa anauawa. Kwa hiyo watu walitembea. Ukisoma katika kitabu cha Muhuri ule wa ngapi, anasema kwamba kibaba kimoja kwa kipimo sijui na nini, sijui nusu nini, nusu kibaba sijui nini, mnakumbuka eh?
Ndio.
Ikiwa na maana kwamba watu wa kipindi hicho walikuwa neno la Mungu, maandiko yanasema kwamba watasaidiwa kwa nguvu kidogo sana. Maana yake msaada ulikuwa ni kidogo. Watu walikuwa, mtu anapata nakala ya waraka wa Yohana labda au waraka wa mtume labda kwa Wakolosai sura moja, unakuta labda watu wa Kibaha au Morogoro wana waraka huu, watu wa wiki wana waraka huu. Kwa hiyo wanabaki kuupitisha ule waraka kwa siri kubwa, waende waupate wa kule, afu wa kule waje nao huku wasome wafarijike. Kwa hiyo watu walikuwa wanatembea hivyo. Lakini sasa hizi angalia Biblia yote tunayo hapo, lakini Fredrick amelala. Lakini watu wa kipindi hicho walikuwa hawawezi kulala. Tuko pamoja ndugu? Kwa sababu walikuwa wamepimiwa. Chakula walikuwa wamepimiwa. Lakini saa hizi ndugu, sisi tutahukumiwa vibaya. Kwa sababu saa hizi unasoma, Wala hakuna askari anayekuja kukamata. Lakini kipindi kile ulipokuwa unaonekana na lile neno, ulikuwa unaonekana una bangi, lazima unaulizwa umetoa wapi, kwa sababu mwenye kutafsiri lile neno lazima awe amepata ruhusa kutoka katika kuhani mkuu, Papa. Huyo amepata ruhusa yake, na wafalme wote walikuwa wamekubaliana hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuanzia hapo ndio anasema kwamba kweli imeanguka katika njia nini? Kuu.
Ya kuu.
Na Danieli 8 mstari wa 12 anasema kwa, hebu soma mstari usikie.
Anasema na Danieli sura ya 8 mstari ule wa 12. Na jeshi likatolewa kwake.
Jeshi likatolewa kwake
pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima.
Na sadaka ya kuteketezwa ya daima Kwa sababu ya makosa.
kwa sababu ya makosa. Nayo ikaangusha kweli hata chini.
Ikaiangusha kweli mpaka chini. Hapo ikaingia giza la nini?
Ikatenda ilivyopenda.
Ikatenda inavyopenda Na ikafanikiwa.
na kufanikiwa.
Dunia yote ikawa imeingia kwenye giza. Wote wakawa ni Waroma. Kwa kila aliyekuwa anainuka pale, kwa hii njia ya huku ikawa haionekani tena. Hao wakiwa wanaonekana sasa kwenye mwaka wa 313 wanaonekana ni Waroma. Hapo walikuwa ni wanani? Maana makao makuu yao hapo sasa akawa ni Roma. Mkuu wao akawa ni Papa. Si ndio hivyo? Na jina lao ni Waroma. Lakini huku nyuma walikuwa ni nani? Walikuwa wanaitwa kina nani? Makao makuu yao yalikuwa wapi? Na jina lao na mkuu wao alikuwa ni nani? Mnafahamu? Walikuwa wanaitwa kina nani hapa? Walijifanyia jina gani hawa wa ndugu? Kuna jina waliojifanyia hawa? Makao makuu walijifanyia wapi? Na mkuu wao walimfanya kuwa nani? Sasa lakini mambo yalipofika hapa, walipomaliza kujifanyia wakuu, wakajifanyia jina, wakajiwekea na ufalme, basi ukweli wakauangusha mpaka chini. Walipomaliza kuuangusha kweli mpaka chini, kila aliyokuwa anaamka, huyu anaamka anaangalia, anasema hii mama mama mama, kumbe na ubatizo umeshaumaliza. Wewe nani? Mimi sasa sio Mroma kabisa, mimi nimegundua ubatizo. Mimi nitakuwa ni Baptist, watu wa ubatizo, Baptist. Wakatokea wa ubatizo, wa Baptist. Baptist. I say tumegundua ukweli. Kumbe hata na roho umu hayupo. Wakapeleleza wakakuta kumbe roho alishuka siku ya nini? Ya Pentekoste. Sisi kwa kweli sio wa Roma, sisi ni wa Pentekoste. Wa Pentekoste. Jikuta hapa sasa wanapatikana wa Pentekoste. Peace. Pentecost eti? Wa Pentecost. Sasa Pentecost hii, Pentecost inajumuisha wale wote walio jamii ya kirokole wanaosema kwamba roho, yani tumeshikiwa na nani? Na roho. Lakini watu wakaenda wakasema haiwezekani. Sisi sasa tumegundua kumbe kuna sabato waliiacha katika amri 10 za Mungu. Huyu jamaa alipotosha amri moja. Kwa sasa sisi tunaitwa wakina nani? Wa nani? Wa Sabato. Sasa sijui wa Sabato tuweke na ile SDA, wa SDA, SDA. Wakasema pamoja na hayo sisi hakuna kuabudu Mungu mwingine, maana majamaa yanaabudu Mungu mitatu hawa. Jamaa wanatokea hapo wanasema la ilaha illallah
Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah. Hai. Kwa hiyo akajikuta hapa unajikuta Waislamu inatokea huko. Sisi pamoja ndugu?
Ndio.
Islam inatokea Babeli. Sasa sisi ni wanyenyekevu kabisa. Haya majamaa yamejitukuza haya. Sisi tunakuwa ni wanyenyekevu. Islam. Hatuabudu miungu, hatuabudu misanamu, sisi tunamwabudu Mungu mmoja tu. La ilaha illa. Islam ikatokea hapo.
Wakasema jamani, pamoja na hayo sasa hapa ni back to God tu, hamna kitu kingine. Ni back to nini?
To God.
Back to God. Wengine wakasema hamna, sio back to God, ni back to Eden. Wengine sijui mlima, yaani sasa vikatokea sasa vikabila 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 vikabila. Sasa hizi vikabila vimekuwa vingi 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 vingi, mpaka hata kesho vitazaliwa vikabila vingine, kwa sababu lugha zinaendelea kukua na zinazaliwa, si ndio? Hata huku lugha zina, kwani Kiswahili kilikuwepo Babeli kule?
Hakikuwepo.
Eh?
Hakikuwepo.
Ukisoma historia ya Kiswahili ukirudi nyuma mpaka kipindi hiki cha Babeli, Kiswahili kilikuwepo?
Haikuwepo.
Kimezaliwa njiani. Yaani watu wanapozidi kutawanyika ndivyo na lugha zinazidi kufanyaje? Kuzaliwa. Unakuta Kisukuma, ukiangalia kwa mfano Kikerewe, kwanza kuna Kihaya, si ndivyo?
Ndio.
Ule usemi ulipokuwa umechafuliwa, kwa kuna Kihaya, alafu ndani ya Kihaya kuna usemi tofauti tofauti. Kuna Wanyangiro, kuna Waziba, kuna sijui kuna wale wa Karagwe wale sijui wakina nani, Wanyambo, yaani kuna usemi tofauti tofauti kama kwa Wasukuma au kama katika kabila yoyote unakuta kuna kabila ni moja lakini kuna usemi tofauti tofauti. Sasa hao wanapozidi kutawanyika, ule usemi ule wanapoenda kuukoleza kule, wanatengeneza lugha nyingine, lakini ikiwa kama vile wanafanana fanana na watu fulani, lakini lugha yao inakuwa wametengeneza kitu kingine. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunajikuta tunazungumza Kiswahili, lakini Kiswahili ni lugha imetoka katika machafuko yale. Tumejikuta tumetengeneza Kiswahili, eti kimesema Kiswahili kizaliwa wapi? Tanzania. Na Tanzania imezaliwa mwaka gani? Huo mwaka sijui elfu moja mia ngapi, 61.
61.
Lakini ndo Kiswahili kikaanza kukua, kikakua, kikakua mpaka sasa hivi sisi tunazungumza Kiswahili, tunajivunia. Najivunia lugha yangu Kiswahili, lugha adhimu. Sasa unaisifu lugha hiyo, lakini lugha ambayo ukiangalia imetokana na machafuko. Ukimkuta Mwingereza na yeye akiwa anaisifu lugha yake ya my English ni sijui nini, anaiona lugha ni nzuri. Na ndivyo ilivyo hapa. Kila mtu akisimama kulielezea dhehebu lake. Ukilisemapo vibaya dhehebu la mtu, anasema kwa kweli jamani, tusisemane vibaya. Watu tunazungumzia dhehebu la watu, unazungumza vibaya. Kwa sababu lugha anasikia kabisa yani Roman Catholic. Mimi ni Roman Catholic wa kuzaliwa damu kwa damu. Sasa anapokuwa anazungumzia ya mambo ya Kiroma, anasikia yani yanamuia, yani anasikia, yani anasema salamu Maria, umejaa neema. Yani anasikia anazungumza lugha nzuri. Ila sasa wewe unaposikia sasa, Salamu Maria. Ai, ai, ai. Wewe sasa ndo yani wewe wakati yeye anasikia amefika. Yani kama unavyoongea Kingoni brother Nkwela. Unaongea Kingoni unasikia kabisa mtu anakuelewa. Lakini yani sababu hivi anaongea maneno huyu? Ndio huyu salamu Maria, umejaa neema, Bwana inawe, na tumbo lako limebarikiwa, na Yesu mzao wa tumbo lako imebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wasikosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Mtu analala anajua kabisa Maria anafanya kazi. Lakini ukitaka kumwambia jamani, huyo unayemuomba kwanza yuko kaburini anasubiria Yesu. Anakwambia, niombe msamaha, niombe radhi, nitake radhi. Nitake radhi. Mama wa Mungu, bikira, umekufuru. Yaani naenda kusoma litania ya Maria na utapigwa mapigo wewe.
Kuna samani mhubiri.
Ndio ndugu.
Kuna siku moja kwenye shughuli zangu nilimbeba dada mmoja. Yule dada tulikuta watu wamejaa sana, wameandamana, wamebeba mbele kuna msalaba ule, alafu kuna Yesu ameangikwa pale. Yule wa mbele yule ameongoza, yani ameusimamisha hivi. Sasa yule dada akanisimamisha, akaniambia, kaka samahani, nimetembea sana, nimechoka. Kwa hiyo naomba unisaidie. Nikamwambia basi twende. Sasa wakati tunaenda nikamuuliza, kwani kuna nini? Dada yule ndo akaniambia, kaka, kuna azimisho sijui la nini, aliniambia sijui la nini.
Njia ya msalaba. Ndugu huyu ameniweka sawa sawa. Sasa alipokuwa ananieleza hilo, akawa ananirudisha nyuma kilichotokea kanisani kwao, kanisa la Roman. Pale kanisa la Roman Catholic lililoko Mji Mpya, ambapo ndio kuna Saint Mary pale, Saint Maria. Yule dada anasema siku hiyo wakiwa wamemaliza misa, yeye amepiga magoti. Wakati wamemaliza, yeye aliendelea kupiga magoti. Sasa wenzake wakawa wanamshangaa, huyu mbona sisi tumemaliza kupiga magoti na misa imeisha, tumeshaweka, padri ameshaweka baraka, ila yeye kaendelea kupiga magoti. Lakini yule dada anasema aliendelea kuangalia pale mbele, pale mbele kuna picha ya Yesu ameangikwa, lakini kwenye mbavu kuna kama wanawekaga kama alama za damu zinadondoka.
Sawa.
Sasa yule dada yeye alivyoendelea kupiga magoti pale, alichokuwa anakiona si kwamba alikuwa anaona ile picha tu kama sanamu, yeye alivyokuwa anasema. Anasema unaona kaka, hii picha, ngoja nikuonyeshe, hebu simamisha kwanza. Nikasimama. Akaniambia hebu ngoja nikuonyeshe. Akafungua simu yake akaanza kuperuzi, kupekua pekua pekua, akaiona ile picha. Akasema mimi nilipiga picha siku hiyo. Hii picha ukienda kanisani kwetu pale haina hii alama. Ila mimi kwa kuona hii alama nikashangaa siku ile kwamba hii alama imetoka wapi?
Sawa.
Na niliona kabisa yule Yesu aliyekuwepo pale ameangikwa pale na zile alama ambazo zilikuwa zinadondoka damu. Sikuona kama ni picha mnato. Yeye anasema alikuwa anaona ni damu kabisa zinadondoka kabisa halisi. Na ile ambayo ilikuwa ni alama mbavuni haikuwepo. Akaniambia hata ukienda leo kanisani ile alama haipo, ila picha iliyopigwa niliyoipiga mimi mwenyewe inayoonyesha pale inaonyesha kuna alama hiyo ya mkuki ubavuni. Yeye ananiambia kaka, hivi wewe unafikiri ni kitu gani hiki? Ananiuliza. Nikamwambia dada, kwa kweli mimi mwenyewe sijui, lakini tufahamu kwamba kuna nguvu zipo. Sasa ni nguvu za aina gani? Ya Mungu ama ni ya Ibilisi? Hapo nisikupeleke huko, lakini tujue kwamba kuna nguvu ipo inafanya kazi ya kuaminisha watu. Kwa hiyo mimi sijui ni ya Mungu au ni ya nini, sikutaka kwenda naye mbali, lakini alinieleza hilo jambo na akanionyesha na picha.
Sasa niambie, huyo mtu unamtoaje? Maanake yuko nzuri, yaani kuja kumtapisha atapike awe safi ni mpaka Mungu amsaidie kujua kwamba hapo ulipo uko kwenye Babeli kabisa, kwenye machukizo, machukizo, machukizo yenyewe, na kuja kuyaona ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mmoja hapa anatetea cha kwake, hakuna anayetetea Kristo. Maanake hapa mtu anakuwa anatetea mipango ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo unakuwa unatetea mipango ya wanadamu, kwa sababu kila dhehebu lina tarehe iliyopoanzishwa na waanzilishi wake. Uongo kweli? Sasa kama na wakati injili ya milele huwezi ukaiwekea tarehe, si ndivyo? Kwamba ilianza tarehe fulani mwezi fulani. Hiyo ni injili ya milele ambayo kila mtu anatakiwa atubu, aiamini na mwenendo wake uwe kama inavyoipasa nini? Injili ya Kristo. Au uanzishi kitu au punguzi kitu. Wewe ni kuamini tu, kazi ulipo ni kuamini tu basi. Ila ukianzisha chochote, ndugu, naomba pale na leo kuna kitabu pale umo kwenye kitabu umo mliposhika brother Josephat. Kuna ako ka nani ka gazeti yako yako ako. Ngoja niwasomee sehemu fulani hivi. Hichi kitabu hiki ni kablasha la SDA. Imeandikwa hotuba za kibiblia. Mhariri ni David Makoye. Kitabu kwa ajili ya kufundisha wahubiri walei, South Nyanza Conference. Sasa hichi kitabu kwenye ukurasa wa hapa kama wa 48, ukurasa wa 48 anasema hivi: mpango wa utekelezaji, ukurasa wa 48 na 49. Anasema lilikuwa si kusudi la Waadventista wa kwanza kuunda kanisa tofauti. Katika mwaka wa 1844 wengi walitengwa katika makanisa mengine. Wakati mwingine walifukuzwa tu bila kupewa nafasi ya kujitetea. Pia Waadventista wengi Walipofukuzwa kutoka katika makanisa mengine, waumini wengine walipinga sana wazo la kuanzisha kanisa lingine. Walisema kwamba kufanya hivyo ni kama Ukristo wa kikatili. Kanisa la Kikatoliki walilifikiria kama Babeli na makanisa ya Kiprotestanti kama watoto wake. Kwa sababu hiyo, hakuna kanisa linaloweza kupangwa kwa uwezo wa mwanadamu likasimama, na mwanadamu yeyote akithubutu kupanga kanisa hilo litakuwa Babeli wakati huo huo. Unasikia pointi ya hao watu walipokuwa wamesimama? Walielewa kwamba ukijaribu kuthubutu kulipanga kanisa wakati huo huo linakuwa Babeli. Ndio anasema linakuwa Babeli wakati huo. Kwa hivyo Waadventista wengi waliamini kuwa ikiwa mtu ataamini tu na kubatizwa, jina lake litaandikwa katika kitabu cha Mwana Kondoo, na hapa duniani hakuna haja ya kuweka kumbukumbu yoyote. Ilikuwa ni ukweli, si ukweli?
Ilikuwa ni kweli.
Sasa saizi mpaka wanatoa vyeti na viapo na namba ya mshirika. Ya kazi gani hayo? Hicho cheti unaenda kukionyesha wapi? Siku unapoingia mbinguni unaonyesha cheti. Maana yake waliacha njia. Na ukiendelea pale anasema kwamba ilipofika mwaka wa elfu moja, mwaka wa mwezi wa 5 tarehe 3 mwaka 1861, anasema hivi, kuweka chama cha kuchapa ambapo siku hizi huitwa nyumba za kuchapa. Mwanzoni ikaonekana kuwa lipatikane jina ambalo linaonyesha kazi ya imani yetu kwa kifupi. Matokeo yake ni kwamba jina la Waadventista wa Sabato lilikubaliwa bila kupingwa. Chama cha kuchapa cha Waadventista wa Sabato kilianzishwa Mei 3 mwaka 1861. Baadaye katika mwaka huo wa 1861 iliteuliwa kamati ya kujifunza Biblia kuhusu mpango wa kanisa na jinsi ya kuchagua maafisa wa kanisa. Katika mkutano wa Battle Creek, Michigan, ilipitishwa kwamba makanisa yapangwe kama katika agano lifuatalo. Sasa ukiendelea pa mbele kwenye mwaka huu hapa, anasema hivi, kufuatana na azimio hilo, mkutano wa kwanza wa General Conference wajumbe wakiwakilishwa kazi ya Waadventista wa Sabato, mkutano huo wa kwanza ulifanyika huko Battle Creek, Michigan mnamo Mei 20 mwaka mpaka 23 mwaka 1863. Baadhi ya hatua za kwanza ilikuwa kuchagua maafisa. James White alichaguliwa kuwa rais. Hata hivyo haikuwezekana kwa kuwa alikuwa na mpango maalum wa kazi nyingine, na ilikuwa si jambo la busara kuchukua nafasi ya mtendaji mkuu wa mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hao wakaingia kwenye mipango hiyo, lakini walianza kuamini kwamba hakuna mpango wowote, yani ni kutubu na kuamini tu. Ukianzisha kwa namna nyingine, wakati huo huo mnakuwa Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana kwamba hao watu walipokuwa wanatoka, walipokuwa wanajaribu kuona ukweli fulani, lakini kabla hawajafikia kusimama katika ule ukweli, adui anawafuatilia, anawarudisha tena. Kwa hiyo wanajikuta wote wanakuwa ni watoto wa nani? Wa kahaba. Kujisafisha kabisa kutoka Rumi kabisa, ukawa safi. Yaani ukawa umetengwa kabisa. Sasa tokeni kabisa kwa enyi watu wangu, msishiki dhambi zake. Yaani ukatengwa kabisa, ukawa uko nje kabisa. Yaani Rumi ikiwa inakuangalia hivi, ikikukagua kabisa, ikute kwamba yani wewe hauna alama yake hata kidogo. Hapo ndugu, natakiwa umejifunza sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini vinginevyo madhehebu saizi ukija kuyapambanisha na Rumi, unakuta yanafanana kwa namna nyingi sana na Rumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anaweza kuwa anafanana kucheka tu, mwingine anaweza kufanana mdomo tu, maana kwa sababu mama huwezi kumchukua sura yote. Unaweza ukafanana naye kidogo tu, hata kama mguu tu. Kama mama ana mguu wa bia, unaweza kukuta leo na mguu wa nini? Wa bia, umefanana naye mguu wa bia. Sasa ukiangalia SDA Nafikiri sasa anazidi kuchukua sura ya mama vizuri. Si ndio hivyo? Mama sasa anachukua sura kabisa ya mama vizuri. Kama vile wa Lutheran. Wa Lutheran walipoanza kutoka wakawa kidogo kama vile wana hawafanani fanani. Lakini saa hizi ukija kuangalia, yani wamekuwa mama mama kabisa. Kuanzia kucheka, kuongea, kufanyaje, yani ni mama kabisa, wanafanana. Na SDA walipokuwa wanaanza kutoka, walitoka wakiwa kidogo, yani wakiwa wanataka wajitenge, wajitenge kabisa, wajitenge. Lakini wameenda wamevutwa, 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 umejikuta umefanana na mama. Kwa kila aliyekuwa anajaribu kuinuka, maana kuna jeshi ambalo linawafuata. Humu ndani huyu jamaa aliandaa majeshi ya kuhakikisha kwamba kila anayetoka anavutwa. Kila anayetoka anapelekewa, kama ni sheria apelekewe huko huko. Yaani ili mradi dunia yote iwe ni Roman Catholic. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sera ya utandawazi, utaposema sera ya utandawazi inadai kwamba dini iwe ni Roman Catholic. Siku hiyo ni hii ya ibada Jumapili. Hiyo ni sera ya utandawazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikiwa maana kwamba huyu ndiye anaitwa Babeli mkuu. Sasa Mungu alikuwa anataka mambo yaende hivi, lakini sasa mambo yamekuwa hivi. Na hapo unapoenda kutangaza kwamba umeanguka, ni vigumu mtu kujua kwamba ameanguka mpaka Mungu amsaidie kwamba ndugu, hapo umeanguka na umeanguka katika pointi 1, 2, 3, 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo huo ujumbe unakuwa ni mzito kwa sababu wenyewe unadili na kutangaza anguko, na hakuna anayekubali kwamba amefanyaje, ameanguka. Ukitaka kupigana na Watanzania, usimame uanze kueleza kwamba kabila zote za Tanzania ni hovyo, ndio utajua kwamba watu wanapenda makabila. Ndio saizi usimame useme madhehebu yote yameanguka, yote ovyo, ndio utajua watu wanapopenda madhehebu yao, kwa sababu kila mmoja anapenda dhehebu lake na lugha ya hiyo dhehebu analifahamu vizuri. Na ukitaka kujua, mfano kwenye kusomea, kwa mfano wanaosomea uchungaji, si ndivyo? Ukisomea uchungaji ukiwa FPCT kwa mfano, ukahitimu pale uchungaji, unaweza kaenda kuwa mchungaji kwa Wasabato, au mchungaji aliyepata PhD ya uchungaji katika Wasabato anaweza kuwa padri kwa Waroma, au padri aliyesomea kule akahitimu vizuri theolojia anaweza kawa mchungaji kwa wa AGT. Sasa kama mmehitimu katika nia moja na roho moja, sasa kwa nini usiende ukawa tu umechukua una PhD? Si unaenda tu kwa kila sehemu unaingia. Kumbe wewe unapoenda kwenye vyuo vile unaenda kusomea, au usomee neno la Mungu, maana yake unaenda kufundishwa lugha ya hilo kabila ili uwe usimamie hiyo kabila yako ulionayo. Kwa kama ni SDA unaenda kunywesha USDA, ukitoka hapo uwale wa SDA. Kama ni FPCT unaenda kunywesha FPCT, ukitoka hapo uende kuwachunga wa FPCT. Kama ni sio Anglikana ukaenda unanyosha Uanglikana, ukitoka hapo uende kuwalea Waanglikana. Kwa hiyo maana kwamba unaenda kujifunza lugha. Ukishajifunza lugha kaielewa, wanakuamini, wanakupa cheti, wanakuajiri kwamba hii hapo kila mshahara mwisho wa mwezi tunakuwa tunakukabidhi shilingi hata laki, hata milioni 1, kwa sababu huku hii dayosisi wanatoa sana. Ila unajitahidi kuwa unahimiza himiza kwamba wamtolee nani? Mungu. Maana usipotoa sana mshahara tunapunguza. Sasa unakuta mtu, jamani, Mungu anasema, Mungu anasema, Mungu, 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 oh, anakutishia ili kwamba ukishatoa mshahara unaongezeka huko. Sasa hii ni Babeli ya nini? Ya roho. Kwa hiyo Babeli hii ya rohoni, kutoka katika Babeli hii mpaka mtu akafika mahali akamwacha Maria, akamwacha padri, akamwacha askofu, akaacha Uroma ule, akaja kwa Kristo. Ndugu, si kitu chepesi mtu kuchukia lugha yake, alichokuwa nakielewa akiache, kwamba hicho kimeanguka, akaja kusimama katika nani? Katika Kristo. Ndugu, ni ngumu sana. Kama ambavyo unaona, ndio brother, na mikono. Si unaona kwa mfano kuwa MSDA brother pale, kuacha USDA Utajitahidi angalau yaani wewe unaona kwamba umeharibika kidogo, kwa baba ni utengeneze tengeneze kidogo, kama hao jamaa walikuwa umepatia patia kidogo, hebu labda tukitengeneza tengeneza hapa, ndugu, hautatengeneza ukafika. Hiyo ni SDA ni kuiacha kabisa yenyewe, yani kuiacha kabisa, kwa sababu Injili haijatoka SDA, ila SDA ndio ilitoka kwenye nini? Kwenye Injili. Injili haitoki Roman Catholic, ila Roman Catholic ndiyo iliyotoka kwenye nini? Kwenye Injili. Sasa kanuni ni kutoka kwenye Waroma ukaingia kwenye Injili, sio kutengeneza Uroma. Yaani eti uanze kutengeneza humo ukatengeneza humo, yaani hiyo dhehebu huwezi ukalitengeneza. Hiyo hiyo ni Babeli, uweze ukalitengeneza, lina msingi mzito. Kama unataka kuitengeneza SDA, uangushe kuanzia rais, wewe umwangushe kule, yani uipindue hivi ndio uitengeneze. Utaweza? Kama kutengeneza Roma, maana yake upindue papa, yani uhakikishe kwanza papa ameamini. Sasa akishaamini, sasa ndio uitengeneze Roma yote irudi katika msingi. Utaweza? Kama tu ka kikundi kadogo tu kameanzishwa tu hapo, yupo mchungaji anajiita yeye ndio mchungaji, yaani amekaa tu ni kazi. Unaweza kumwangusha? Hao watu wameshaota mizizi, wameshaingiza mizizi mpaka yani kule uwezo ukaleke. Yani kanuni ya hapo ni sauti inasema tokeni kwake, sio kutengeneza pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio brother. Ndugu anataka kuweka kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa habari ya kujaribu kutengeneza, tukumbuke kwamba hiyo inakuwa ni ishakuwa Babeli.
Ndio. Naam.
Lakini je, Babeli inaponyeka? Tunaposoma kwenye Yeremia 51 mstari ule wa 9.
Yeremia ndio
Kwanza tusome wa 7 alafu turuke tusome wa 9 ili tuonyeshe Babeli ilivyokuwa. Mstari wa 7 nitasoma.
Ngoja nisome.
Yeremia
51 mstari wa 6.
Soma wa 7 alafu uruke usome wa 9.
Anasema Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana, kimelevya dunia yote. Mataifa wamekunywa mvinyo wake. Kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu.
Luka, soma mstari wa 9.
Tumpigeni, tungependa kuuponya Babeli.
Wa 9. Anasema tungependa kuuponya Babeli,
lakini au kuponyeka.
Mungu anasema angependa kuiponya Babeli, lakini Babeli haiponyeki. Sasa wewe unataka kuponya Babeli, unatumia vigezo gani wewe ubadilishe dhehebu hilo?
Mwacheni, nasi twende zetu.
mwacheni Basi swala ni kuiacha Babeli, sio kupambana kuiponya.
Kila mtu hata nchi yake mwenyewe. Maana hukumu yake inafika hata mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Nayo imeinuliwa kufikiria mawinguni. Bwana, haleluya. Kwa Babeli uwezi ukaiponya blaza. Yaani utakapokuta kwamba watu wameanzisha mpango wao, wakaweka mipango yao, hata kama umetengeneza jina lao ni zuri, wewe mule ndani hauwezi ukarekebisha kitu chochote. Na ukitaka kurekebisha, na ndio maana utakuwa mimi ninachoshukuru hata kwa mfano hapa tunapojifunza, nafikiri hii haijawa Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi, hii haijawa, japokuwa ilikuwa inaelekea kuwa Babeli, ila haijawa Lakini nataka niwaeleze ukweli. Kama Mungu angewachelewesha nyinyi kuwasikilizisha haya maneno tunayojifunza, mlikuwa mnaenda kuwa Babeli. Na ukitaka kujua Babeli ni kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hapa niliposimama hapa, yani kwanza tulikuwa, yani haya maneno tunayozungumza sasa hivi hapa, Daudi amekuwa ameshasema jamani, watumishi wa Mungu tunashukuru sana, tumewasikiliza kwa muda wa wiki hizi zote, basi kuanzia sasa msije tena, ila tunashukuru kwa hayo basi. Kwa hiyo na sisi tunasema asante, basi mnaendelea na mipango yenu. Lakini kuona mpaka sasa hivi bado tunajifunza, maana yake hamjawa Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila mpo kuna kutafuta kweli, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini watu ambao tayari wameshatengeneza kamfumo kao, kukaondoa ni vigumu. Maana utapokuwa unasimamisha kweli, utavuruga mifumo yao au mipango yao ianzisha. Kwa unapomaliza kuidondosha ile, wanaonekana kwamba jamaa umekuja kutuharibia, umekuja kutuharibia.
Kwa Babeli mara nyingi wage sauti yao ni hivyo. Ndio maana kila kazehebu kamejilinda. Utakuta kila dhehebu lina kanuni yake. Kwa mfano ukienda kwa SDA, huwezi kusimama unahubiri hivi. Mpaka kwanza wao wamekupima, lugha yao umeielewa, ndio wakupe cheti. Na cheti sio cheti tu, ila wakupe na leseni. Na leseni inakuwa inadumu, labda unaweza kuwa umeikata leseni ya miaka 3 au miaka 2, alafu baadaye ile leseni ukiitumikia hiyo miaka wanakuangalia, alafu leseni inaisha. Ikiisha ile leseni unatakiwa uirenew, uingie mkataba mpya. Si ndivyo mzee? Ndio kanuni inavyosema. Kwa hiyo brother, sijui kama unaelewa hilo kwamba yani wewe una cheti cha uchungaji, umesoma una cheti, lakini uwezi ukaaminiwa mpaka upewe leseni. Na leseni unaenda kuikata. Unaruhusiwa, labda unaweza unakata leseni ya miaka mingapi bwana? Kuendesha hili gari hili. Maana hii SDA unataka kuiendesha miaka mingapi? Maana wale wanaokupa ndio matrafiki, wanakuwa kukagua na angalia kama unaendesha vizuri. Miaka 3 unakata leseni. Unaendesha gari hilo miaka 3, bwana, leseni yako inasema miaka 3 imeisha. Unaonaje? Unaendelea kazi au sema naona mambo maisha mazuri, inaongeza mkataba. Unakwenda unaongeza mkataba, utakapofika mahali una staff, unakula pensheni, unakuwa mchungaji mstaafu, unakula pensheni yako. Ndio hivyo brother. Hiyo ndio yaani sasa huyo mtu uje umwambie aachane na hicho kitu, na wakati ndio maisha yake. Yaani hiyo ni ajira. Ni yaani mtu yaani yupo kwenye anapata kazi. Kumuondoa pale ni ngumu. Ndio brother.
Mike hapo.
Hata hivyo PCT pia ili uwe mchungaji mpaka upite kwenye vyuo vyao.
Sawa.
Na mpaka aje askofu akuhakikishe na ndipo akupe leseni.
Anakupa leseni.
Kile cheti kile, kwa sababu unafaa kuwa mchungaji. Na hata mzee wa kanisa hivyo hivyo. Mpaka akupima askofu na akupisha kwenye chuo chao. Yaani huwezi kusomea chuo cha TAG alafu tukua kupokea. Hawezi kupokea.
Mpaka kwanza wakupe leseni yao ndio uendeshe hilo gari. Sijui mnaona hivyo ndugu? Kwa kila ka lugha haka kamejiwekea utaratibu wake na kanajilinda kasichafuliwe lugha yake. Kwa wale wanaoendesha lazima wao wamehakikishwa. Kwa hii ndiyo Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukichomoza chomoza ukachomoza chomoza vyote hivi ni viruga vilivyochafuliwa na baada ya kweli kuwa imeangushwa. Kwa mtu akawa ana sehemu kaule ukweli. Sasa mtu akishakapata kile sehemu kwa ukweli anakachukua anaenda kukalia huko. Basi huyu mwingine akachukua anapata ka sehemu kaule ukweli anaenda kukalia kule. Lakini huyu bwana pia ameangusha ukweli wote. Kwa sasa kila mmoja anatoka pale. Sasa hakuna anayesimamisha kweli iliyokuwa hapa. Sasa Mungu anapoenda kuja akikukuta huko hapa, ukumi na kulia. Lakini Mungu anataka atutoe hapa, aturudishe wapi? Hapa. Tuwe safi kama walivyotembea hawa, ndivyo tunapaswa na sisi kutembea vile vile kimafundisho na kimwenendo hapa. Mwenendo wenu uwe kama inavyopasa nini? Injili ya Kristo hapa, lakini sio hapa. Ndio blaza.
Kuna story moja hapa kwenye hichi kitabu. Wale ambao watafuatilia kitabu hichi kinaitwa Ekumene. Ekumene kinapatikana St. Joseph pale bookshop pale posta pale, ukifika ukiwaulizia wale wa masista pale unakipata. Kinauzwa si ni shilingi 3000 nadhani, kama sio 3000 ni 5000. Kwenye ukurasa wake wa 67
ndio
anaandika, anasema hivi, Papa Yohane kwenye kichwa cha habari, Papa Yohane na mtaguso wake. Anasema Papa Yohane wa 23 alipochaguliwa mnamo mwaka wa 1958, majira mapya ya kiekumene yalijitokeza katika kanisa Katoliki.
ndio
Labda nieleze maana ya ekumene. Ekumene ni harakati na jitihada za Roman Catholic Kurejesha madhehebu yote yaliyojitoa kwake yawe wa Roman Catholic, lakini wakiwa kule kule kwenye madhehebu yao. Yaani unakuta ni Mkatoliki lakini unaitwa MSDA.
Okay.
Imeeleweka eh?
Sawa.
Ekumene maana yake ndio hiyo, kwamba ile imani ya KSDA ikombwe yote pole pole, iondolewe yote. Unabaki pale kwenye jengo lako limeandikwa SDA Church, lakini wewe ni Mroma. Ndio maana ya ekumene. Sasa walieleza hapa madhehebu mengi na historia yao na waanzilishi na miaka. Lakini hapa anaeleza, anasema Papa Yohane Paulo wa 23 alipochaguliwa mnamo mwaka 1958, majira mapya ya kiekumene yalijitokeza katika kanisa Katoliki. Papa huyo aliwasalimu Wakristo wasio wa Katoliki kama ndugu. Hicho kitu hakikuwepo, lakini yalipojitoa yeye akawa amerudi tena kuanza kuwasalimu kama ndugu Kama ndugu zake.
zake.
Anaendelea anasema hivi, mnamo mwaka 1960 alianzisha secretariat ya Umoja wa Wakristo. Alafu akaikabidhi mikononi hiyo secretariat, akaikabidhi mikononi mwa Jesuit mmoja alikuwa anamuita Bea. Yaani huyu ndio akawa engineer wa kuhakikisha hii secretariat inafanya kazi iliyotumwa na nani?
Na Papa.
Na Papa, kwamba madhehebu yote vile viimani imani vyao vya Kiprotestanti vile viondolewe, uingie Roman Catholic. Na ndio mahali ambapo hata wa Seventh Day walipata ule msalaba ulioingizwa kwa siri.
Okay.
Na zamani walikuwa ni mashahidi walioko hapa na mzee. Zamani ilikuwa inatumika nembo ya malaika wangapi?
Watatu.
Lakini baadaye ile nembo iliondolewa. Tukihoji swali, iliondolewa kwa nini? Ikaingizwa nembo ya msalaba. Tena msalaba wenyewe umegeuka. Yaani kama ni Yesu alisulubiwa kichwa chini, Miguu juu.
miguu juu.
Kwa hiyo nilikuwa naongeza hapo jinsi ambavyo wanafanya harakati za kurejesha madhehebu yote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa kimsingi Roman Catholic inapotengeneza mwisho wa ulimwengu unapoenda kuja ni kwamba hao wote waliotoka hao wote wanaenda kurejea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ndipo utakuta ule mpaka uliokuwa unaonekana kwamba kuna mipaka mingi katika madhehebu, ile mipaka imefanyaje? Imeondolewa. Na ndio maana sasa hata kuoana mnaoana tu. Kwa mfano sasa hizi kama ni MSDA unaweza kuoa hata Mroma, hamna shida. Mroma anaweza kuoa MSDA, Muislamu anaweza kuoa sio nani. Yaani sasa tunaingiliana tu, hamna shida. Tuna yani wanasema kwamba tuvumiliane. Yaani ni dini ya maliziano. Kwa tunaliziana tu, hamna shida. Kwa sababu wote ni Mungu wetu ni huyu, ni mmoja. Na neno ndugu?
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naelezea tu kwenye point hiyo ya jinsi madhehebu yanavyofanana na Roma. Yaani maana yake tunaposema Roma tunaongelea huyo kahaba mkuu. Kwa na madhehebu nayo kama ile inavyosema kahaba mkuu, mama wa machukizo. Tusome Ezekiel 16 kwa fungu moja tu kuonyesha mfanano huu kwamba hata 16, soma tu mstari wa 45.
Ezekiel 16 Mstari wa 44 Ezekiel.
Soma 44.
Ezekiel 16 mstari wa 44. Hiyo ndio tutakuja kuieleza baadaye tena pia. Ezekiel 16 mstari wa 44 anasema hivi. Tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo binti yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mama tunavyomwangalia huyo mama makahaba, ndivyo walivyo hawa makahaba wadogo wadogo. Kwa hiyo na sisi inabidi tuchunguze sana, yaani sifa za mama. Sasa leo inabaki mtu anamnyoshea kidole mama. Roman yuko hivi, lakini na yeye yuko kwenye sura ile ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unashangaa walokole nao wanamnyoshia mkono Roma, lakini wao wana chapa zote za Roman. Kwa hiyo nitaka kusoma hilo tuonyeshe kwamba kwa kweli huyu mama tunayemwongelea hapa ndiyo amezaa madhehebu yote yaliyopo.
Amina.
Tunayoyajua na tusiyoyajua yote yametoka kwake. Hakuna dhehebu, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa mambo mengi kama tutakavyoona hapo baadaye. Bwana asifiwe sana.
Amina. Kwa hiyo tunapofika kwenye kikombe, tuende kwenye mvinyo. Sasa huo mvinyo ndio haya machukizo au machafu, ambao mvinyo huu umo ndani ya nini? Ya kikombe cha dhahabu. Tuko pamoja?
Sasa tuende kuangalia huo mvinyo ambao sasa watu wameunywa. Sasa tunaposema mvinyo, mvinyo ni sawa sana kuchukua divai, si ndio hivyo? Divai ukijumlisha na nini? Na chachu. Si ndio hivyo ndugu? Yaani kuchukua chachu, chachu ukaichanganya kwenye divai unapata kitu kinacho nini? Mvinyo, yani pombe. Kwa hiyo wanaposema kwamba wamekunywa mvinyo ya uasherati wa huyu bwana. Sasa maanake watu wamekunywa hii pombe. Pombe hii ni nini? Huu mvinyo ni nini? Sasa ili uweze kujua mvinyo ni nini, lazima ujue divai na kile kitu kijichanganya ambacho ni chachu. Sasa unapokuja kujifunza divai na chachu, unaweza ukajipata hivi. Divai, ukijifunza divai, unasoma kwenye, tukisoma Luka sura ya 5 mstari kuanzia 36 hadi 38 pale nafikiri kuna maneno yanasema hayo.
Luka
kwenye pointi ya divai
5:36 hadi 38.
Ndio.
Anasema Luka 5:36, akawaambia
akawaambia mithali,
na mithali, hakuna akatae kiraka cha vazi jipya.
Walipokuwa wanamuendea Yesu wanamueleza, mbona wanafunzi wako hawafungi kama vile wanafunzi sijui wa nani na nani? Manake sasa akamwambia hakuna anaweza kuchukua kiraka kipya akaweka kwenye vazi la kuukuu
na kukitia katika vazi kuukuu. Na kama akikitia, amelikata lile jipya, Na kile atiae, na kila amekata lile jipya.
na kama akikitia amelikata lile jipya.
Na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu.
Ndio.
Wala hakuna mtu atiae divai mpya.
wala Kuna divai mpya
katika viriba vikuukuu.
Alafu kuna viriba vikuukuu. Vikuukuu.
Na kama akitia ile divai mpya, akiitia divai mpya, itavipasua vile viriba. Divai yenyewe itamwagika.
Ndio.
Na viriba vitaharibika.
Sawa.
Lakini divai mpya,
Divai mpya,
divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya.
Asante.
Lakini anywe divai ya kale,
anakunywa divai ya kale
akatamani divai mpya.
Hatamani divai mpya.
Hapa imeandikwa aka. Sasa sijajua Biblia zingine zinasema.
Anywe divai ya kale, hakuna anywe divai ya kale akatamani.
Sawa.
Akatamani divai mpya.
Anasema lakini divai mpya, anasema walakini hakuna anywae divai ya kale akatamani divai mpya.
Asante. Yesu akiwa anamaanisha nini? Mitume hao walipokuwa wanakuja kusema kwamba kwa nini wanafunzi wako hawaendi kwa sababu hawafungi kama wale wakina nani? Maana anataka kuletea mafundisho ya Yohana kwamba sasa haya mafundisho ya Yohana kwamba wanafunzi wa Yesu na wao wajaribu kwenda katika mwenendo wa wanafunzi wa Yohana. Sasa Yesu anasema hapana, haiwezekani kuchukua divai hii mpya. Maana divai mpya maana ni mafundisho ya nani?
Ya Kristo.
Mafundisho ya Kristo. Hiyo ndio divai mpya. Mafundisho ya Kristo. Sasa huwezi ukachukua hiyo divai mpya ukatia katika viriba vikuukuu. Sasa viriba vikuukuu ndio mioyo. Mioyo ya Mafarisayo na
Masadukayo.
Masadukayo. Na ndio maana katika mitume hakuna Farisayo wala Sadukayo aliyekuwa Yesu alimchagua awe mtume wake. Tofauti na ukija kuja kwa nani, kwa Paulo anakuja kuongoka baadaye. Lakini wakati anachagua, Yesu alienda kuchagua viriba vipya. Hivi viriba vipya ilikuwa ni mioyo ya nani? Ya mitume
Petro,
wakina Petro. Kwa Yesu alipokuwa anaanza amekuja na divai yake. Sasa hii kutoka divai ya kale, haya ni mafundisho ya kwanza. Yaani kama ni Torati basi ilikuja kwa mkono wa nani? Wa Musa. Na kama neema na kweli ilikuja kwa mkono wa nani? Wa Kristo. Sasa Yesu alipokuwa anakuja na mafundisho yake, ilibidi aende atafute viriba vipya. Ndio akaenda kutafuta viriba, akaenda kuvitafuta huko pembeni huko kwenye wavuvi. Yaani akaenda kuchukua wavuvi ambao yani wao kwenye habari ya Torati, yeye mvuvi muda wote yake yuko uchi tu. Sasa Yesu alienda kuchukua wavuvi, akachukua watoza ushuru wakina nani Matayo, akachukua vipofu wakina Bartimayo, akachukua hao ndio walikuwa viriba vipya waliokuwa wanaitwa wenye dhambi, yani ambao hawana kabisa mafundisho ya kina Mafarisayo na Masadukayo. Sasa ni yani mioyo yao, yani wao mvuvi hana habari za mambo hayo ya Mungu. Sasa ndio akaenda kuchukua hivyo viriba vipya, akaanza kuvijaza divai ile, akawajaza, akawajaza. Lakini ukija kwenye viriba vikuukuu hivi, Mafarisayo, Masadukayo, wale makuhani, Yesu hakuweza kujaza, kwa sababu angechukua mafundisho yake Yesu akayaingiza ndani ya Mafarisayo, yale mafundisho ya Yesu yasingestirika, yangepasua pasua kabisa mioyo yao yale watu. Kwa hiyo alienda kuchukua kina Petro wavuvi, wale ndio walikuwa wangeweza kustiri yale mafundisho ya nani? Ya Kristo. Kwa hiyo ndio akajaza divai. Alipomaliza kuijaza ile divai, sasa alipomaliza kuijaza ile divai, Yesu akamwambia sasa jilindeni na nini?
Chachu.
Na chachu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa viriba hivi vikiwa vimestiri divai hii, Yesu akamwambia jilindeni na chachu. Unaposoma katika Mathayo 16 na kwenda pale mbele, Yesu akamwambia jilindeni na nini? Na chachu. Mstari wa 12 anasemaje brother? Hii hapa. Mtu ataanza mstari wa 3, wa 5, lakini ukifika mstari wa 12 Yesu kuna maneno anasema. Kwa sababu ya muda nilikuwa napenda tusome mstari wa 12.
Mstari wa 12. Pointi inaanzia mstari wa 5, lakini tusome mstari wa 12.
Sawa.
Ndipo alipofahamu ya kuwa, Okay, ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mkate,
ndipo walipofahamu. hakuwaambiwa jilinde na chachu ya mkate, bali
bali na mafundisho ya Mafarisayo.
Kwa hiyo kumbe unamsikia chachu maana yake ni mafundisho
ya Mafarisayo na Masadukayo.
Mafundisho ya maana yake yasiyo tafsiri yake yasiyo ya nani? Ya Kristo, si ndio hivyo?
Ndio.
Mafundisho yasiyo ya Kristo. Mafundisho yasiyo ya Kristo ndio mafundisho ya Masadukayo na Mafarisayo. Kwa hiyo Yesu alipomaliza kuwajaza mafundisho yake, divai hii ikawa imejaa kwenye hivi viriba, akamwambia sasa muihifadhi hii divai, muyahifadhi haya mafundisho yasichachuliwe na mafundisho yasiyo ya kwangu. Lakini sasa huu mwaka ulipofika, hao jamaa walipomaliza kufika ukengeufu ulipoingia hapa, wakachukua ile divai wakaingiza nini? Chachu. Walipoingiza chachu wakachachua. Walipomaliza kuichachua wakapata kitu kinacho nini? Mvinyo. Sasa huu mvinyo ni